Karibu katika mwendelezo wa masomo ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 30 na ujumbe wa leo unasema mara nyingi hukataliwa, mara nyingi hukataliwa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Tunapohitaji kutafakari, nena pamoja nasi katika jina lako Yesu tumeomba, amina. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 20, Biblia inasema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Ahadi za Roho Mtakatifu ilikuwa ndilo tumaini la juu kabisa na faraja yenye nguvu kuliko zote ambazo Kristo alikuwa ameahidi kwa kanisa lake. Watu wa Mungu hawa walikuwa na ahadi kubwa kwa ajili ya maisha yao, tumaini la pekee lenye baraka kubwa kwa ajili ya maisha yao. Na tumaini hilo lilikuwa ni ahadi za kupokea nguvu kutoka juu. Kweli za neno la Mungu zilikuwa zimezikwa chini katika takataka za tafsiri mbaya, kanuni za wanadamu, methali za wanadamu wenye kikomo ziliinuliwa juu zaidi kuliko neno la Mungu aliye hai. Chini ya nguvu yenye kuelimisha ya Roho Mtakatifu, mitume walitenga ukweli kutoka katika nadharia za uongo na kuwapa watu neno la uzima. Unajua, changamoto kubwa kanisa la mitume, watu walikuwa wameacha kweli ya Mungu. Watu walikuwa wameinua juu mapokeo kuliko neno la Mungu. Watu walikuwa wameinua juu tafsiri ambazo walikuwa wameziweka, mafundisho ya kibinadamu yalikuwa yako juu kuliko neno la Mungu. Kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, mitume walitenga pembeni mapokeo na mafundisho ya kibinadamu na nadharia za uongo na wakaliinua juu neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, hata leo Roho Mtakatifu anatuongoza katika neno la Mungu. Roho wa Mungu atatuongoza tuitii sauti ya Mungu ili tuweze kuwa salama. Lazima tuliinue juu neno la Mungu dhidi ya mapokeo yote ya kibinadamu. Roho Mtakatifu mara nyingi amekuwa akikataliwa kwa sababu anakuja katika njia ambazo hazikutegemewa. Ushahidi wa juu ambao mitume walikuwa wakizungumza juu ya kutenda kazi kupitia msukumo wa Mungu uliwafanya makuhani na viongozi wa kidini wa Kiyahudi waweze kupuuza. Wengi wao wakajaribu kushawishi watu ili waweze kukataa ukweli. Ndugu zangu wapendwa, Shetani amekuwa akifanya kazi ya kupambana na ukweli kwa kila namna, kama jinsi ambavyo makuhani, viongozi wa kidini walikuwa ndio watu ambao wanaongoza kupinga na kuyakataa mafundisho ambayo yaliongozwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo ilivyo hata leo. Viongozi wakati fulani wanaweza kutumika kufanya vitu visivyo vya kawaida. Neno la Mungu linapaswa kuwa ndio kiongozi katika maisha yetu. Roho wa Mungu anatuongoza katika kutii maneno ya Mungu. Roho wa Mungu Hawezi kutuongoza kinyume na neno la Mungu. Mara nyingi sauti ya Roho wa Mungu imekuwa ikikataliwa na wajumbe mbalimbali kwa sababu ilikuwa ni sauti ambayo inakuja kinyume na mapenzi yao, kinyume na vile walivyokuwa wamefikiria. Kwa hivyo tunapaswa kuwa makini katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Waliokuwa viongozi wa kidini wa Kiyahudi hawakuwa tayari kukubali kuwa watu wale ambao walikuwa wamewakemea kwa kumsulubisha Kristo walikuwa sasa wakizungumza kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Yaani watu wale ambao walikuwa wamewakemea kwa sababu ya kumsulubisha Kristo sasa walikuwa wakizungumza kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ghadhabu ya Mungu haitangazwi dhidi ya watu kwa sababu tu ya dhambi ambazo wamezitenda, bali kwa sababu wanachagua kuendelea katika hali ya upinzani, kwa sababu wanarudia dhambi zile za siku zilizopita, licha ya nuru na ushahidi waliopewa. Kwa hiyo kumekuwa kuna shida, watu wamekuwa wakirudia makosa yaliyopita pamoja na kupewa nuru ya pekee katika maisha yao. Ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kuona ni kwa namna gani tunaisikia sauti ya Roho wa Mungu katika maisha yetu. Tafakari somo hili. Unapata somo gani kupitia somo hili? Unajifunza nini? Yesu aliwapatia wanafunzi wake ahadi kubwa. Ni ahadi gani na ilitimia kwa namna gani? Ndugu zangu wapendwa, omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na kanisa. Omba kwa ajili ya watu wengine. Omba kwa ajili ya uinjilisti. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili. Tusaidie tukalifanyie kazi katika jina lako Yesu. Amen.